Ghost Talk Friday kama kawa. Leo mjengoni tuko na mkono wa kulia wa namba moja Mwakinyo, Ali. Nakwaje brother?
Na bana fresh sana tu.
Bwana, nimepita pale mjini Instagram, nimekutana na Ally Chuma, amekutana na Chuma Ali.
Naam.
Ally Chuma nafikiri ni mambo ya graphics, au sio?
Ndio.
Michoro nini, unajua. Alafu Chuma Ali yale yale mambo ya punch ya mkono wa chuma ka cyborg, boxer fulani hivi.
Ndio.
Alafu mchezo na umudu, nimeona yale mambo sio ya kitoto.
Ya kawaida.
Sultani Chuma, nafikiri utakuwa umeangalia show yetu iliyopita kama ambavyo umenieleza, na bila shaka utakuwa umepata wazo Ghost Talk inahusiana na nini.
Naam.
Ni mahali pa kuongelea yale maongezi ya roho, unajua yale mazungumzo ambayo hakuna sehemu nyingi ya kuongelea, yale mazungumzo ambayo yameshawafanya fulani na fulani wachukue maamuzi ya kifala. Ushajua mtu anamuua mwenzie kwa sababu ya buku, ni kwa sababu kuna vitu kaeka hapa. Wewe kama binadamu, binadamu kama sisi, lazima utakuwa na kitu ukiacha hiyo mkono wa chuma na kila kitu. Lazima utakuwa na kitu moyoni. Kwa ajili ya washikaji ambao wamepoa maskani, nafikiri utakuwa unatoa mwanga kwamba hata wale maboksa wana vitu vyao vizito moyoni. So wao kuwa na vitu vizito moyoni sio ajabu. Ushajua. Unaenda wewe ujue kwenye mambo ya boxing. Mtupe kurasa zako zikoje? Kipi kinakukaba moyoni? Yeah.
Kwa ufupi sana nisiwe na vitu vingi, kama nitakuwa sijaenda nje ya swali, kwamba ni niseme kitu ambacho natamani labda kushare na watu, si ndio?
Yes. Naam.
Ya kitu ni kimoja tu nafikiri nacho ni kuhusiana na maisha, na ambacho natamani labda watu wakijue ni kwamba simply maisha ni utaratibu. Yaani ukishastiki hapa basi imeisha. Nikisema maisha ni utaratibu, tunazungumzia kwanza, maisha ni jumla ya matukio, na maana kufa, sijui kuumwa, kufanyaje, kutengwa, kufanyaje, yaani vitu vyote ambavyo watu wanaviishi, haya ndio maisha.
Naam. Naam.
Haya yapo katika utaratibu.
Yeah.
Sawa. Jambo linaloitwa utaratibu ni kitu ambacho kinatakiwa kufuatwa katika hiyo series ili kifikie lengo.
Naam.
Kwa hiyo kwenye maisha watu wafuate tu utaratibu. Kama kuna sehemu umeambiwa usamehe, basi samehe. Kama kuna sehemu umeambiwa saidia, basi saidia. Kama kuna sehemu umeambiwa kimbia, basi kimbia. Yaani fuata utaratibu wa maisha jinsi unavyotaka, na hapo ndio utakapofanikiwa. Nje na hapo utakuwa umefeli, kwa sababu maisha sio ya kwetu sisi. Huu ni mfumo ambao sisi tumeukuta. Tunazaliwa, yani kuna aliyetutengenezea huu mfumo. Kwa hiyo inabidi kufuata tu utaratibu, na utaratibu ni dini. Na maana ukishakuwa unauelewa na utaratibu wa dini, basi hata maisha yako yatakuwa.
Yes.
Nafikiri kwa ufupi hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nawishi watu wakijua, ni kwamba maisha ni utaratibu. Ukifuata utaratibu utafanikiwa. Na ndio maana unakuta hata kuna sehemu nyingine zinawekwa sheria ambazo zinawaadhibu watu au zinawahukumu watu, ni kwa sababu walishindwa kufuata utaratibu wa sehemu fulani, lakini waliofuata utaratibu walifanikiwa. Iko hivyo dunia nzima. Kwa hiyo maisha ni utaratibu, fuata utaratibu utafanikiwa.
Lakini hali tumeona kuna watu wanachukulia faida heshima yetu dhidi ya dini zetu. Unaamua tu kuwa mstaarabu, ushanielewa? Unafuata misingi ya dini fresh, alafu kuna mtu anakuchukulia faida, anajua hukumu ni kwa Mungu hapa duniani mtakuwa mmeshamalizana, ashakunyosha na kila kitu. Ushanielewa? So inasababisha watu wanakuwa na mafundo moyoni, hata wale viongozi wa dini. Unakuta mfano ni kiongozi wa dini mzuri sana, iwe Ukristo au Uislamu, lakini moyoni ana jambo lake. Kama Muislamu, kwa kuwa tunaruhusiwa kuoa, unakuta mke ndo anakuwa tatizo, kitu kinamkaba hapa, anashindwa kufanya maamuzi akihofia waumini watamuonaje, unajua. Anashindwa kumpandishia sauti mke wake akihofia majirani itakuwaje, na wananiamini mimi ni mtu wa dini. Kupitia ukimya wako, wewe sio mtu wa story nyingi. Sijajua ni kwa sababu hauna wengi wa kuongea nao au sio mtu wa maneno mengi. Lazima kuna vitu utakuwa navyo moyoni. Haiwezekani kila mmoja akawa yuko fair kwako. Lazima kuna mwingine atakuwa anachukulia faida upole wako. Ni kitu gani ambacho unacho moyoni?
Kwa mimi kwa bahati nzuri namshukuru Mungu sana amenipa uwezo wa kumanage swala la kuishi na watu, kwa Sababu tayari nimeshakuwa nikipata ule utaratibu.
Ndio. Ndio.
Yaani watu ishi nao vipi. Wanakuambia ukifika sehemu ambako watu wanachongo na wewe fumba jicho lako moja.
Ndio.
Kwa sababu ukifumbua yote utakuwa na uko tofauti na wao na kuna kinaweza kutokea kitu chochote. Kwa hiyo na mimi nimekuwa nikiactive.
Naam.
Nikifika sehemu ambako unakutana na utaratibu wa watu ambao hauendani na mimi, naanza kwenda kwanza na utaratibu, najua sitokaa hapo milele.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo nitaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo nafuata tu utaratibu. Hata wale ambao wanaweza kawa wanakuja katika namna ya kuniataki, kunikwaza na vitu vingine kama hivyo, si lazima na mimi ni reply, nafuata tu utaratibu. Najiepusha tu na wao. Naamua kukaa pembeni au kutodili na hizo stori zao au kutodili na makundi yao, basi simple.
Kwa in short, mwanetu Chuma, unafuata utaratibu, vitu vichache.
Yeah. Maisha ni utaratibu. Imeisha.
Hii inamaanisha kwamba watu ambao wanakuzunguka ni wale ambao mnafanya nao jambo husika.
Tunafuata utaratibu.
Unafuata utaratibu.
Ndio.
Oa, fuata utaratibu mwanangu. Ni Ghost Talk na Chuma Ally katueleza tufuate utaratibu. Shukran sana brother Ally.
Nashukuru sana mzee.
Shukran sana, umetengeneza bonge moja la summary kuhusiana na maisha.
Shukrani sana.
Naamini kuna wana wataifuata hii. Oa, hii ni Ghost Talk Friday. Hakikisha umesubscribe na umegusa hiyo kengele hapo ili twende sawa kwenye haya mazungumzo ya roho. Karibu sana.